Mtazamaji, nikiachana na taarifa hiyo moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine, ambapo nyimbo za furaha na densi zilishamiri katika kijiji cha Mukoyani, kaunti ndogo ya Lurambi katika kaunti ya Kakamega, baada ya jamaa aliyekuwa ametoweka nyumbani kwake kwa miaka 17 kurejea tena nyumbani. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo ambayo imewekewa sauti na mwanahabari wetu James Wekesi, na taarifa yenyewe iliandaliwa na mwanahabari wetu kaunti ya Kakamega, Mercy Kibe.
Kulingana na Agripina Mulubi ambaye ni mkewe Boniface Muyeshi mwenye umri wa miaka 45 akiwa baba ya watoto watatu. Mumewe alitoweka nyumbani kwake kuelekea Nairobi mwaka wa 2006 baada ya kutatisika kiakili.
Mzee alikuja akakonjeka kidogo, akaruka kichwa. Kazini yake alikuja, katushamtoa hospitali. Akasema, kazini umekuwa mgonjwa hii muda yote na mlema amejifungua. Kitu nataka kufanya na kuachia fare ukuja Nairobi. Baada ya hiyo siku, sababu alienda jioni akafika usiku asubuhi. Hiyo siku Monica akapiga simu akasema Boniface amefika vizuri. Nikasema asante. Baada ya wiki Monica akapiga simu akasema inaonekana Moya haonekani penye nilimwacha. Tukamuuliza umemwacha wapi? Akasema nilimwacha tu kwa nyumba sababu namwachanga nikienda kazi huwa anakaanga kwa plot.
Na kupitia msamaria mwema katika kaunti ya Meru, Boniface alijitambulisha hadi anakotoka Kakamega na akasafirishwa hadi kwao.
Nimeshangaa sana. Hii ni 20 20 what? 2023. Imagine kuna msae mwingine anatoka huku ng'ambo Bwambwa huko, simjui jina. Lakini mimi niliona tu watu wakakonga mlango na nikakuja kufungua. Tukaomba. Vile tuliomba tukakaa. Kitu alifanya, alianza kuscroll simu. Vile alifika kwa picha na akaweka hapo picha, akaniuliza, unajua huyu? Nikachukua hii picha nikaweka karibu nikaangalia. Kuangalia nikapata ni baba watoto wangu. Kweli yenyewe nilishangaa na hata paka nikaanza kulia. Nikasema, huyu mtu hakuwa anafanana hivi. Kweli yenyewe sura ni yake, lakini nywele nayo ndefu, ay hapana. Sasa huyu tutampata aje? Huyo mwanaume aliniambia, mama usishtuke, usijali. Mimi nitakufikishia Boniface hadi kwa mlango yako.
Baada ya kumkosa mumewe kwa muda, Agripina aliamua kujistiri na mume mwingine raia wa Rwanda ambaye walifanikiwa kupata mtoto mmoja.
Mtoto vile alienda college ikaonekana chakula nyumba. Mtoto akikosa hata pesa ya chakula anamtumia. Hali ya chakula kwa nyumba mnajua kawaida anafanya budget yote, tunakula tunakunywa. Nilimaliza nikapata naye mtoto mmoja. Kweli yenyewe vile nilisikia hiyo jambo nilishtuka, lakini tena nilirudisha roho karibu. Pia yeye si kumficha, nilikaa naye polepole na nikamwambia si kwa ubaya, si kufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi. Lazima tutampatia heshima sababu hii ni boma yake. Kweli yenyewe alisikia, lakini si kumfukuza mbio mbio aende. Nikamwambia kaa kidogo, kama bado siku mbili tatu kurudi, nitakwambia anza tu kujipanga mapema. Kweli yenyewe huyo kijana alisikia, akajipanga, akatafuta nyumba yake. Sasa amekaa kwa nyumba yake, na nikamwambia kweli yenyewe tumezaa na wewe mtoto. Na huyu mtoto sidhani mzee wangu atafanya nini? Atasomesha huyu mtoto. Mwenyewe uchikakamue na mtoto wako. Akakubali, mtoto wangu mimi nitafanya nini? Hata wewe ukikosa saa zingine nitafanya nini? Lakini tupatie mzee wa boma heshima yake.
Na amedai kuwa amekuwa wa msaada sana kwake hadi kumjengea nyumba, ila kurejea kwa mumewe kumesambaratisha ndoa yao ya muda.
Pombe nilianza kwa sababu nilikuwa sina chochote. Shamba baba alikuwa amekufa kama amekotesha shamba zote. Sinako mbele wala nyuma, na watoto inafaa wakule, inafaa wakunywe. Huyu mzee vile aliharibika kitu, alichoma kila kitu kwa nyumba. Ikawa nalalia tu nguo.
Kwa sasa familia hiyo inaomba uvumilivu na maelewano baina ya wapenzi hao, ikizingatiwa kuwa wazazi wa Boniface wote ni marehemu. James Wekesi, TV Magharibi, Kakamega.